Ukiwa kama mfuatiliaji wa tasnia hii ya filamu Tanzania, unazungumziaje hatua hii?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifikisha hapa. Pili, naishukuru tasnia ya filamu. Tatu, naona mwelekeo ni mzuri sasa.
Na labda wengine walikuwa wakisema labda filamu za Tanzania zimefariki ama zimepotea tangu alipofariki marehemu Kanumba. Labda sasa kwa upande wako kwa mwelekeo wa filamu hivi sasa unaozungumziaje?
Hapana. Sasa hivi unajua tunashukuru serikali imeingilia kati swala hili na imeliamsha. Kwa hiyo sasa hivi filamu ziko vizuri na haki za wasanii zinatendeka, zinaonekana. Kwa hiyo wasikate tamaa, cha msingi ni kukaza buti. Maana serikali iko pamoja na sisi na mimi mwenyewe ni msanii
Na ulishashiriki kwenye filamu yoyote?
sana. Kwa sasa hivi inaonekana kwenye tamthilia ya Uhuru, ukiniangalia Azam 2. Mbali na hivyo kuna movie nyingi nimecheza. Mimi ni mwigizaji tangu nikiwa shule sekondari. Kwa hiyo marehemu Steven Kanumba amerithi kwangu.
Na unatoa wito gani sasa kwa wasanii ambao wanachipukia, kwa sababu filamu zinazotengenezwa sasa hivi inaonekana nyingi kama zinajirudia na pengine hazina maadili?
Tuwe wabunifu. Kwa mfano kama hii filamu imeonyesha uhalisia, yani ni ubunifu mkubwa. Mwanamke ni konda na mwanamke imeonyesha kwamba mwanamke anaweza kazi yoyote, nikiwemo mimi mwanamke tunaweza. Kwa hiyo ni kiasi cha ubunifu tu. Kanumba alikuwa mbunifu na sasa nauona ubunifu. Naweza nikasema wanawake oye.
Sawa. Na labda pengine sasa hivi vijana wanachipukia na filamu zimekuwa zikitengenezwa, lakini inaonekana kana kwamba filamu nyingi zimekuwa zikijirudia rudia, ubunifu hamna, na hata wakongwe na nyinyi mmekuwa hamtoi ushauri wala kauli juu ya utengenezaji wa filamu bora.
Nikwambie, mtu akitaka, yani ukitaka kufanya kitu omba ushauri. Mtu kama akuombi ushauri na filamu ni ya kwake, ukimuingilia anakwambia huyu mama mzee njaa. Lakini kwa watu wale wanaotaka ushauri wanasema ya kale ni dhahabu. Kwa hiyo mtu akija kuniomba ushauri nitamshauri. Filamu zisijirudie. Kwa mfano tunavyoona hii, mimi nimependa sana, ni ubunifu wa hali ya juu. Kwa hiyo tuwe wabunifu. Hakuna kusema filamu zimeisha au nini, ni kiasi cha ubunifu.
Ni kweli ili mtu azindue filamu iwe nzuri lazima atumie kiki?
Hapana. Kwani zamani kulikuwa na kiki? Au huyu aliozindua akatumia kiki gani? Lakini tumekuja, tumetoka Dar, tumekuja, hamna kiki. Heshima. Mfalme Sulemani alitumia hekima na busara na alikuwa hakusoma. Kwa hiyo hamna haja ya kiki.
Kanumba, inasemekana Kanumba anataka kuondoka na ndugu zake. Maneno tu ya kwenye mitandao kwamba Kanumba anataka kuondoka na ndugu zake, kwa sababu tumesikia kusikia kaka yake mdogo wake Kanumba pia naye ameparalyze. Wewe ni mama na ni familia yako, unaweza ukatuambia chochote kuhusiana na swala hilo?
Hayo ni maneno kama wanavyosema kiki. Hayo ni maneno ya kiki. Maradhi ni maradhi tu. Juzi yule binti alikuwa anaenda kufanya graduation, baba, mama, wadogo zake wote wamefariki. Je, yeye alipenda au kaondoka nao? Haya ni maradhi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hamna cha kusema nini wala nini, ni mapenzi ya Mungu.
Lakini kweli hawako na hali nzuri, kweli wote wanaumwa.
Asa Seti naye naye anaumwa, baba yake sijui.
Okay. Kuna msaada wowote ambao umepata labda kutoka kwa wasanii wengine au kwa serikali kutokana na wale ni familia ya Kanumba?
Kwa wasanii nimepata wakina Joali, Steve Nyerere, Reisi, Irene Paul, Irene Uwoya na wengine wengi. Kwa serikali labda hawajawa tayari, lakini kwa serikali naishukuru Muhimbili, madaktari walitupokea vizuri na wako vizuri, na nawashukuru Watanzania wote, wananchi wote kwa ujumla, ndani na nje ya Tanzania walioguswa wameweza kunisaidia, kunichangia na naendelea na matibabu.
Kikubwa haswa walichokisema hospitali ni nini, na labda kuna matarajio ya unafuu kwa muda gani?
Kwanza walisema alikuwa na uvimbe kwenye uti wa mgongo, amefanyiwa operation wameutoa. Kwa hiyo madaktari wakasema aendelee na mazoezi na matibabu, tuwe na muda atainuka. Tuendelee kumuomba Mungu atainuka.